Moja ya utabiri wangu nilisema kuwa vita hii itakuwa fupi zaidi kuzidi ile ya siku 12 au 12 days war. Tayari nimeanza kupoteza. Nadhani hii mechi nimeanza kuipoteza katika utabiri wangu wa awali ambao nilisema vita itakuwa fupi zaidi ukilinganisha 12 days war. Licha ya kuwa uamuzi wa vita inakwisha lini umebaki kuwa button iko Teherani. Nadhani ndio majibu hayo yanakuja kuwa sio kila unachokisema lazima kitokee. Kuna mengine utayasema na yasitokee, na tunaposema tunajenga hoja. Kwa nini tunasema iwe hivyo? Ndio tunavyokuwa. Lakini tunaona sasa siku ya 10 ya mzozo na 11 inaingia, tunavuka sasa 12 days war. Japo hatujafika, lakini bado kuna ishara kuwa kumalizika mapigano haya katika kipindi hiki bado kidogo inaweza ikawa iko mbali, licha ya kuwa kuna dalili zote zinaonyesha kuwa Marekani anataka haya yaishe. Kwa dalili zote Marekani anatamani hili liishe. Donald Trump jana akiongea na vyombo vya habari amesema kuwa wameshatimiza misheni yao yote ndani ya Irani, wamebakiza kidogo tu, lakini wanataka sasa vita itakwisha hivi karibuni. Kauli ambayo ilijibiwa kutoka Teherani wakamwambia kuwa huna uamuzi wa kuamua vita itakwisha lini. Wao wanasema kuwa tuliwaambia kuwa kuanzisha vita itakuwa juu yenu, lakini kumaliza vita itakuwa upande wetu, ndio tutaamua lini vita itapomalizika. Nchi za Urusi, Uchina, Ufaransa wamekuwa wajumbe wa hivi karibuni kabisa kutumwa ndani ya Teherani kuzungumza na Irani kwa ajili ya usitishaji wa vita. Wakati anaongea na vyombo vya habari jana, Donald Trump amerudia lile wenge ambalo watu wengi wanashindwa kumwelewa kuwa maelezo yake kukamilika katika yale anayoyazungumza, kueleweka kile anachokusudia na kubadilika badilika kwa malengo ya Marekani. Imekuwa ni vita siku moja, vita ya pili ni press. Vita siku moja, siku ya pili ni press. Press ambazo zinabadilika, yani anazungumza na kuzungumza na kuzungumza, kuwa leo anazungumza hiki, kesho hiki, kesho kutwa hiki, kesho kutwa. Yani amekuwa Irani wameomba mazungumzo, Irani wakasema hatujaomba mazungumzo. Irani wameomba mazungumzo lakini wamechelewa, tumewaambia hakuna mazungumzo. Irani tuwajisalimishe, ndio sharti pekee. Vita tutaimaliza hivi karibuni na haya yatakwisha. Haijaeleweka kuwa kipi anachokwenda nacho, kwa sababu ndani ya Marekani pia wamezidi kumbana sana kuhusu ushahidi wenye nguvu wa kuanzisha vita. Nadhani hilo limekuwa ushahidi wenye nguvu wa kuanzisha vita kwanza. Ndio hicho ambacho Wairani wanakisema kuwa tunawezaje kumaliza vita? Kwanza watupe sababu ya kutushambulia. Pili, tutamaliza vita kwa masharti yetu, kwa sababu tutaimaliza vita katika kipindi ambacho tuna uhakika hatutokuja kushambuliwa tena na wala manake nimemsikia Abbas Araghchi anachosema kuwa hatutaki ceasefire. Ceasefire ni ile kusitisha vita, sio kumaliza vita. Mnasimamisha tu ceasefire, lakini sio mnamaliza vita. Kwa kukumbusha tu kuwa Korea Kusini na Kaskazini walipigana vita 1953, mwaka ile 50 mpaka 53. Mpaka leo wapo kwenye ceasefire. Sio kuwa walimaliza vita, walisitisha vita, haikumalizika vita. Kwa hiyo wapo kwenye ceasefire, yani usitishaji wa muda. Manake kuwa kuna siku inaweza ikaibuka vita ikaendelea, kwa sababu kumaliza vita ni kwenda kwenye makubaliano ya kisheria ambayo yanatambua kabisa kuwa hivi sasa vita imekwisha kamili. Ni tofauti ceasefire, ni tofauti na kumaliza vita moja kwa moja. Sasa Abbas Araghchi anasema kuwa hatutafuti ceasefire, tunatafuta kumaliza vita. Alizungumza Ali Larijani kabla ya mzozo akasema kuwa ikiwa tutaingia kwenye vita hii, inawezekana ikawa vita yetu ya mwisho ya sisi Marekani na Israeli. Vita ya mwisho ya sisi Marekani na Israeli. Manake alikusudia kusema kuwa vita hii tutapigana katika kiwango ambacho hakijawahi kutokea. Na vita hii jinsi tutavyopigana mpaka adui Hatojaribu tena kuja kutuchokoza, yani hatokuja kufikiria tena kuwa nataka kuanzisha vita na hawa watu. Nadhani ndio walikuwa wamekusudia hilo, kuwa tutapigana katika vita ambayo haijawahi kutokea. Maswali kwa Donald Trump jana yalielekezwa vile vile kama juzi kuhusu shambulizi kwenye shule ya watoto, shambulizi ambalo taarifa ya Umoja wa Mataifa imeitaka Irani kuwasilisha rasmi mashtaka yake na kufungua mashtaka kwenye mahakama ya ICC ili uchunguzi ufanyike katika uhalifu uliofanyika. Mwandishi wa habari amemkumbusha Donald Trump kuwa kombora lililopiga shule ya wasichana lilirushwa na Tomahawk. Tomahawk. Sasa hii ni silaha ambayo Irani hana wala Israeli hana. Israeli hana Tomahawk licha ya kupewa silaha nyingi na Marekani, hana Tomahawk. Trump akasema kuwa hapana, hata Irani anayo Tomahawk. Ni kama vile haelewi. Inawezekana labda akachanganyikiwa. Akasema lakini tutafanya uchunguzi. Ushahidi usio na shaka unathibitisha kuwa Marekani wamehusika na mashambulizi. Na jana maseneta watatu wa Demokrati, watano walifika. Demokrati wanasema kuwa majibu ya Donald Trump kuhusu mashambulizi ya shule ya watoto ya Irani hayajitoshelezi. Tunahitaji maelezo ya kutosha. Hili haliwezi likaachwa lipite hivi hivi, kwa sababu kilichofanyika ulikuwa ni uhalifu. Sawa. Jana Donald Trump akaulizwa kuhusu tishio la nishati duniani, bei ya mafuta, bei ya nini. Akasema kuwa tutaruhusu Hormuz itumike. Wakamwambia Hormuz itatumika vipi hali ya kuwa Irani wameshazuia Hormuz itumike? Anasema ikiwa watazuia meli kupita kwenye mfereji wa Hormuz, basi tutawapiga mara 20 zaidi ya sasa walivyo, yani watapata kipigo kikubwa. Na amerudia kuandika kwenye mtandao wake wa Truth Social. Sasa kuna wakati unajiuliza kuwa huenda Donald Trump na Marekani yake bado wako nyuma ya muda. Inawezekana wako nyuma ya muda kwa sababu hawa watu hawapo tena kwenye vitisho, yaani hawaishi tena kwenye vitisho kwa sababu tayari wako field, yaani wapo kwenye mstari wa vita. Unawatishia utawashambulia kuliko hapo awali. Kuna shambulizi gani ambayo utalifanya kuzidi hayo ambayo uliyafanya? Kuua watoto, kushambulia mahospitali, yani kipi ambacho kipya kinaweza kikapita? Nimeona pale pale tu amejibu akamwambia kuwa hata lita moja haiwezi kupita kwenye mfereji wa Hormuz. Lita moja haiwezi kupita. Kwa hiyo unaweza ukatumia hivyo. Sasa Trump anazungumza kuhusu kumalizika kwa vita hivi karibuni. Anabadili kauli ya mwisho aliyozungumza kuwa hakuna njia yoyote ya kumaliza mzozo huu isipokuwa Irani kujisalimisha. Kauli ambayo ilikwenda na jibu la Abbas Araghchi akamwambia endeleeni kusubiri, mtasubiri mpaka mtapoingia makaburini kuona kuwa Irani inajisalimisha kwenye hili. Nadhani imekuwa hivyo. Juzi kwa mara nyingine Carlson Tucker alitoa andiko ambalo lilizungumza ya kuizungumza, na mara kadhaa nimekuwa nikizungumza kuwa kama wale watu wa kazi, unasema wale watu wa kazi wa Israeli ndani ya Marekani, mtu ambaye wanamlia timing size kwa ajili ya kazi. Unajua, baada ya kifo cha Charlie Kirk niliwahi kuambia, baada ya kifo cha Charlie Kirk sioni naona wataofuatiliwa sana ni watu watatu au wawili sana, inaweza kuwa Candace, lakini Carlson Tucker, hasa Carlson Tucker, kwa sababu Carlson anakaa kwenye ule ushawishi alikuwa nao Charlie Kirk. Charlie Kirk aliuliwa na watu ambao mpaka leo hawajulikani, hawajakamatwa, hawajajulikana ni nani aliyemuua, licha ya kuwa ushahidi ulionyesha kuna mtu mmoja ambaye alikamatwa ambaye kesi yake imepotea hewani. Lakini kifo cha Charlie Kirk kilizua maswali ndani ya Marekani mpaka Netanyahu akasimama kutoa maelezo kuwa Israeli hakuhusika kumuua. Lakini ushahidi uliotafutwa ndani ya Marekani kwa kuunga matukio ukahusisha Mossad na kifo cha Charlie Kirk, kwa sababu Charlie Kirk alikuwa na ushawishi wa Carlson Tucker na tayari toni yake ilishabadilika kuhusu Israeli, akawa hasifii tena Israeli, akaanza ukosoaji. Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Na hii yote ilitoka kwenye 12 Days War. Alihoji sana hivyo vitu. Sasa ushawishi wa watu kumsikiliza ulikuwa mkubwa kama ulivyo wa Carlson Tucker hivi sasa.
Kuwa ushawishi wake ni mkubwa. Naweza nikasema wale watu wa kazi ndani ya Marekani wanamlia timing Carlson Tucker. Baada ya Carlson wataenda na Candace, kwa sababu tayari ni watu wanaonyoshewa kidole. Anna Caspian, TYT ya Cengiz yule Mturuki, hawa wote ni watu ambao wanaongoza kwa ukosoaji wa Israel ndani ya Marekani. Tucker kwa mara nyingine, baada ya kutoa wiki iliyopita kuwa Saudi Arabia ilikuwa imekamata majasusi wa Israeli na Qatar ambao walikuwa wamepanga kulipua baadhi ya vitu, kaja na jingine anasema kuwa Saudi Arabia imepata ushahidi wa kutosha kuwa refinery zake zilizoshambuliwa na droni hazikushambuliwa na Irani bali zilishambuliwa na Israeli na Mossad ambao walitaka kuisingizia Irani. Hayo maneno anayozungumza Carlson Tucker, unaweza kwenda kupekua hiyo ilo bandiko lake kwenye YouTube na amelieleza kwa kina mpango huo ulivyokuwa umepangwa na Saudi Arabia vipi imegundua. Kwa hiyo ni kama vile kuna kitu kama vile kutokuelewana. Yani Saudi Arabia hawataki kusema moja kwa moja kuwa ni kweli wamegundua hicho, kwa sababu unajua uhusiano kati ya Saudi Arabia, America with Israel iko hivyo. Ndio maana nimeona jana Senator Lindsey Graham aliandika kwenye mtandao wake wa X akishutumu Saudi Arabia, kwa nini Saudi Arabia imeshindwa kuingilia vita na kuanza kufanya mashambulizi kwa Irani. Anasema wana jeshi kubwa na jeshi bora, kwa nini wameshindwa kuingilia upande wao? Mpaka unajiuliza mara mbili mbili. Donald Trump akisimama kwenye vipaza sauti, tuna jeshi kubwa na bora na lenye nguvu, silaha kali na kila kitu, lakini wanapokuwa kwenye vita muda wote wanataka kusaidiwa, muda wote wanataka msaada kwa nchi zingine. Sasa uwezo wenu wa kwenye majukwaa, wa uwezo ambao mna silaha za hatari na zenye nguvu, unaishia wapi? Kwenye majukwaa, lakini sio kwenye field. Kwa nini kwenye field mnataka sana msaada wa wengine, kuwa wengine waingie kuwasaidia? Nimemsikia balozi wa UAE kwenye Umoja wa Mataifa akasema kuwa licha ya kuwa nchi yao ndio nchi ambayo imepata mashambulizi makubwa zaidi ukilinganisha na nchi zote, hawatoingia kwenye mzozo wala hawatoingia kwenye hiyo vita, kwa sababu wanasema tulizungumza kuanzia awali kuwa tunataka diplomasia ifanye kazi na tulikuwa hatutaki eneo letu liingie kwenye mzozo. Kidogo kuna kauli zimeanza kutoka, licha ya kuwa, angalia maajabu ya kitu kimoja, shambulizi la kwanza la Amerika kule Irani liliua watoto 171 ambao namba yao inakadiriwa sasa hivi imefika 175. Hakuna nchi ya Kiarabu ukitoa Oman iliyowapa pole Irani kwa vifo vya watoto. Wala hatuzungumzii kifo cha Khamenei, tunazungumzia vifo vya watoto wa shule waliouawa. Yaani unamaanisha kuwa hata hizi nchi zinaona kuuawa hao watoto ni sawa, sio yani kuwa sio shida, ni sawa. Ndio maana hakuna nchi ambayo imetoa pole kuwapa wa Irani kuwa poleni sana kwa vifo vya watoto wenu ambao wamekufa kimakosa. No, hakuna nchi ambayo imetoa hiyo. Kwa hiyo unaweza ukashangaa, lakini Warabu kadri muda unavyokwenda, na hili nilizungumza awali kuwa hawatohimili haya. Wairani wapo kwenye sanction for 46 years, mashambulizi na vifo na nini, haya ni maisha walioyazoea. Hawa wengine ambao ukiangalia kwa mujibu wa mchambuzi yule wa China Jiang, anasema wanatoka kwenye nchi zilizotengenezwa, anasema nchi bandia zilizoanzishwa kwenye majangwa ambazo zinasimamiwa na wao, hawana mioyo, hawana ile mioyo ya utaifa, hawawezi kupigania utaifa wao. Alikuwa anasema hayo Jiang kuwa hawawezi kupigania utaifa wao kwa sababu wao wamesimama kwenye nchi bandia ambazo zilianzishwa anzishwa tu. Sasa sijui alikuwa anakusudia nchi gani, licha ya kuwa alizitaja hizi nchi UAE, sijui Kuwait, Bahrain, Qatar, anasema ni nchi ambazo zili nchi bandia kwa mujibu wake, anasema hivyo. Sasa nimemsikia Emir wa Qatar akimwambia Donald Trump, anasema hii taarifa imechapishwa, anasema baada ya mazungumzo ya simu kati ya Emir wa Qatar na Donald Trump, akamwambia kuwa huu mzozo unavyoendelea utatuletea majanga makubwa sana, na hatutaki huu mzozo, tunataka diplomasia ishike kasi. Tunataka diplomasia. Ni viongozi ambao awali walikuwa hawazungumzi. Sasa ukichukua kauli ya Lindsey Graham anapoishutumu Saudi Arabia, kwa nini Saudi Arabia inagoma kuingilia kwenye vita, unajiuliza uwezo wa Marekani. Marekani kuwa bila wengine kuingilia wewe unakuwa, kwa sababu kuna shutuma nimeziona na hili nimeliona ndani ya Israel na baadhi ya vyombo vya mitandao ya Israel imeandika kuhusu mashambulizi yanayofanyika, yani makombora ya Irani yanakuja Bila alert. Nadhani hii shutuma ilikuja kwenye 12 Days War mwishoni mwishoni, siku tatu za mwisho, kuwa makombora yalikuwa yanapita bila. Unajua Israel imezoea before, yani unajua kombora la Irani linatoka Irani kusafiri kufika Israeli, makombora mengine yanatumia dakika 8, na kuna makombora ambayo ya mwishoni mwishoni aliyatumia yalikuwa yakitumia dakika 4 kufika. Sasa mfumo wa ulinzi wa Israeli hupokea taarifa kabla, na hii yote ilikuwa inaunganishwa na rada iliyokuwa karibu ya Qatar. Ile rada ndio ilikuwa karibu ya Qatar. Kwa hiyo ile rada ya Qatar ilivyokuwa karibu, ilikuwa ina uwezo wa kunusa tu makombora yanaposafiri au kombora tu linapotoka ndani ya Irani, tayari alert inakuja upande wa Israel kuwa kombora linasafiri. Sasa nadhani Irani walivyosambaza ule mfumo wa ule uwezo wa rada ya Qatar imekosa mawasiliano na mifumo ya ndani ya Israel. Kwa hiyo Israel wanachelewa kupata taarifa ya makombora yanavyosafiri. Kwa hiyo huenda wanapata taarifa yakiwa yamekaribia. Sasa ile alert inayokuja, kwa sababu zinakuja kwenye simu, watu wa Israel huwa wanapokea message kwenye simu baada ya kujulishwa tu message zinakuja. Sasa zile message zinachelewa kuwafikia ili watu wawahi kukimbia kwenye shelter, yani wawahi kukimbia kujihifadhi. Sasa imekuwa makombora yanafanya mashambulizi, yanapiga, mengine hayasomi, yani hayajulikani saa ngapi limetoka, saa ngapi unasikia tu kombora limepiga. Yani alert zimekuwa hazipo, yani zimepotea. Nadhani mjadala mkubwa umekuwa ndani ya Israel kuhusu alert. Kwa nini haifiki? Kwa nini tunashtukizwa sana kwenye haya mashambulizi? Sasa niliona taarifa, na mi unajua taarifa za tetesi huwa sipendi kuzileta, na ndio maana nimekuwa nje ya taarifa labda kutekwa wanajeshi wa Marekani, kwa sababu nimeona baadhi ya picha na video watu wananiuliza vipi wametekwa. Niliisoma nikaileta kama tetesi ilivyozungumzwa na Ali Larijani, ye anadai hivyo, na alafu nikaweka angalizo langu nikasema madai haya yanahitaji uthibitisho, kwa sababu bado still ni madai ambayo tunahitaji uthibitisho. Hatuwezi kusema kuwa wanajeshi wa Marekani 170 sio wamekamatwa, wanajeshi wa Marekani bila ushahidi wowote, inakuwa ni story ambayo haiakisi ukweli. Sasa hiyo inakwenda sambamba na taarifa ambayo imeandikwa na Tasnim News. Tasnim News ni jarida la Irani. Sasa Tasnim Hebrew, yani kuna la Kihebro na hii linaandika kwa Kiingereza na nyingine inaandika kwa Kifarsi. Sasa Tasnim ambayo inaandika kwa lugha ya Kihebro, na hii ilitengenezwa kusudi kwa ajili ya kuwasiliana na watu wa Israeli, imeandika taarifa kuhusu madai kuwa huenda Netanyahu ameuawa au amejeruhiwa. Tuelewane, najua utaweka komenti yako hapo bila kuelewa naongea nini. Nimesema Tasnim News imeandika taarifa huenda Netanyahu akawa ameuawa au amejeruhiwa. Tuelewane, maanake video ijayo nitaka kuja kuandika hapa, mtu ataniambia wewe si ulisema amekufa. Elewa ninachokizungumza. Tovuti ya Kiebrania, na kusomea hii taarifa inavyosema. Tovuti ya Kiebrania ya shirika la habari la Tasnim inakadiria kwamba uvumi unaoongezeka katika vyanzo vya lugha ya Kiebrania kuhusu uwezekano wa kifo au kujeruhiwa kwa waziri mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu. Tuelewane, nasoma taarifa. Viashiria kadhaa vinavyochochea uvumi huo ni pamoja na haya yafuatayo. Inasema imekuwa karibu siku 3 tangu video yake ya mwisho ya Netanyahu ilipochapishwa kwenye chaneli yake binafsi, karibu siku 4 tangu picha zake za mwisho zilizochapishwa. Kufuatia hayo, taarifa chache zinazohusiana na Netanyahu zimekuwa zikitegemea maandishi. Tuelewane. Kabla ya video ya mwisho ya Netanyahu, angalau video moja au wakati mwingine hadi video tatu kwa kawaida zilitolewa kila siku. Hata hivyo, kutokuwepo hata kwa video moja katika siku 3 zilizopita kumezidisha uvumi. Vyanzo vya Kiebrania viliripoti kwamba mnamo Machi 8, ripoti zilizoibuka zilionyesha kwamba eneo la usalama kuzunguka nyumba ya Netanyahu lilikuwa limeongezewa ulinzi zaidi, hasa kukabiliana na ndege zisizo na rubani zinazoweza kujiua. Yani wanasema kuwa zile drone ambazo zile suicide drone, eh? Zile drone ambazo zinakuwa zinalipuka zenyewe. Yes, suicide drones.
Ndio wanazokusudia hizo ambazo zinalipuka zenyewe. Inasemekana kwamba kufutwa kwa ziara iliyopangwa ya Jared Kushner na mkwe wa Trump pamoja na Steve Witkoff, mwakilishi maalum wa Trump nchini Israel, ambayo ilipangwa kufanyika Jumanne, kunahusiana na hali hiyo. Niliwaambia hii taarifa jana kwenye uchambuzi kuwa Jared na Steve walikuwa wanaelekea Israeli, lakini taarifa baadaye ikasema kuwa wameahirisha hiyo safari, haipo, wameipostpone bila maelezo. Kwa hiyo taarifa inasema kuwa pia ni moja ya sababu kuwa Netanyahu yuko kwenye hiyo hali. Katika taarifa zao wanasema sawa, lakini jumba la Elysee ambalo ni naweza nikasema ikulu ya Ufaransa pia haikubainisha tarehe ambayo iliyatoa ya mazungumzo ya simu kati ya rais wa Ufaransa Emmanuel Macron na Netanyahu. Katika ripoti ya habari kuhusu simu hiyo, ni ujumbe mfupi tu wa mazungumzo hayo unaodaiwa ulitolewa. Yaani kuna mazungumzo ambayo Ufaransa walisema amezungumza Macron pamoja na Netanyahu, lakini hawakutoa tarehe lini na hawakutoa video, hawakutoa nini, walitoa tu maandishi. Kwa hiyo hizi ni taarifa ambazo zinazozunguka duniani kwa wakati huu, haifahamiki ukweli wake. Nadhani muda utatupa majibu hapo baadaye. Nashukuru nime update kidogo baadhi ya taarifa mbili tatu ambazo zimeendelea kwa siku ya leo, na mara nyingine nitawajia tena kuambia yanayoendelea kujiri duniani. Asanteni na shukrani.